Mtakumbuka kwamba ni muda mrefu sana nimekuwa kimya. Na nimekuwa kimya kwa sababu kuu mbili. Moja, nilikuwa masomoni nje ya nchi tangu mwaka jana mwezi wa 9. Lakini wakati nilikuwa masomoni nilikuwa nikirudi sana nyumbani kwa sababu ya kazi za jimbo. Lakini pili, nimekuwa kimya kwa sababu nyote mnatambua kilichokuwa kinaendelea kwenye majimbo yetu hususan hapa North tangu mwezi wa 4 wa 5, ambapo kuna wimbi la madiwani wengi na hususan madiwani wa Chadema kujiuzulu kwa sababu ambazo zimekuwa zikidaiwa ni kumuunga mkono Rais Magufuli, na hivyo wakaamua kujiuzulu. Kwa imetusumbua kwa muda tukijiuliza hasa ni nini, na tukijaribu kuangalia hivi kweli hao watu wanajiuzulu kwa sababu wanataka kumuunga mkono rais ama kuna kitu kingine ndani yake. Kwa nilivyokuwa hapa wakati wa bunge la bajeti nikiwa niko likizo, tulianza kufuatilia mwezi wa 5 mwaka huu mpaka leo hii mwezi wa 9. Hii kazi tumeifanya kwa miezi 4 na nikisimamia mimi mwenyewe ya kufanya uchunguzi wa kina kujua haswa ni nini kinachofanya madiwani wetu wajiuzulu, ambao walianzia kwenye halmashauri yangu ya Meru, baadaye wakaenda Arusha jiji, baadaye wakaenda Hai, baadaye tukasikia iko Monduli na Iringa. Ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania kwa ujumla, imekuwa ikizungumzwa kila siku kwamba madiwani wanajiuzulu ili kumuunga mkono rais. Leo nimewaita hapa ili kuwathibitishia pasipo shaka kwa madiwani ambao wamekuwa wakijiuzulu na kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa madai ya kumuunga mkono rais, sio kweli hata kidogo. Wamekuwa wakijiuzulu wakiunga mkono rushwa. Kwa nini nasema hivi? Naomba nirudie. Wamekuwa wakijiuzulu kuunga mkono rushwa kwa sababu wapo baadhi ya wateule wa rais ndani ya mkoa wetu wa Arusha na ndani ya wilaya zetu ambao wamekuwa ndo vinara wa hili zoezi la kununua madiwani, kuwanunua kwa fedha, kuwanunua kwa vyeo, kuwanunua kwa ajira, kwa ahadi za ajira, kuwanunua kwa ahadi nyingine mpaka za kuwapa na makazi ya kuishi. Kwa hiyo nimewaita kuwaweka tu waziwazi kwamba sio kweli kwamba watu walikuwa wanajiuzulu kumuunga mkono rais. Na mimi nimefanya uchunguzi huu kwa muda mrefu kwa kutumia vifaa vya kisasa vya kielektroniki ambavyo nilivipata nchini Uingereza nilipokuwa masomoni. Na niwahakikishie leo hii Watanzania kwa ujumla wake kwamba hakuna diwani aliyehama kwa sababu ya kumuunga mkono rais. Na sina shida na diwani kuhama chama kutoka Chadema kwenda CCM. Ni haki ya kila mtu ya kikatiba. Ni haki ya Mtanzania yote kuchagua chama cha siasa anachokitaka. Lakini na tatizo na watu wanavyohama kwa sababu ya rushwa, alafu wanamuimplicate rais kwamba rais wetu naye anakuwa ni sehemu sana husishwa na hii sehemu ya rushwa, kwamba tunamuunga mkono rais, wakati ukweli sio. Ukweli tunajua ni rushwa. Na jana mmeona uwanjani kwamba rais amepewa kazi ya kuwapokea madiwani pale, kwamba wameondoka kumuunga mkono, kwamba wameacha posho, kwamba wamekubali kuacha vyeo vyao. Lakini naomba niwathibitishie Watanzania pasipo na shaka, kwa ushahidi ambao niko tayari kuonyesha mahali popote, iwe duniani ama mbinguni, popote pale, hata leo hii, hata leo kama vyombo husika vikitaka, niko tayari kuonyesha kwamba watu wao walikuwa wananunuliwa kwa rushwa ya fedha, wamekuwa wakinunuliwa kwa rushwa ya kuahidiwa kazi, wakununuliwa kwa rushwa kwa aina mbalimbali za rushwa na aina nyingine nyingi tu za udanganyifu na rushwa, huko kuwadanganya wananchi kwamba wanahama kwa sababu ya kumuunga mkono rais. Kwa hiyo ninao ushahidi ambao niko tayari kuonyesha. Na jana nimezungumza kwamba kama Mheshimiwa Rais atakuwa tayari, mimi niko tayari kumuonyesha. Tuliona juzi wakati akabidhiwa ile ripoti ya makinikia Dar es Salaam kwamba alipewa mpaka na flash, na mimi ninao mpaka flash ya kumuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba watu hao wamenunuliwa kwa rushwa. Na Rais Magufuli amekuwa akipambana, amejipambanua kwamba ni rais anayepingana na rushwa, rushwa iliyoko ndani ya mfumo na rushwa iliyo nje ya mfumo. Sasa mimi nadhani nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba kuondoka kwa madiwani ni rushwa, tena rushwa iliyoko ndani ya mfumo kupitia wateule wake aliowateua wewe, na hususan walioko kwenye mkoa wetu na wilaya zetu hapa Arusha. Kwa wakati wote atakapokuwa tayari tutaenda kumuonyesha. Na anasema hivi, kwa nini nimeamua nizungumze hili swala hili kipindi hiki? Nilikuwa nasubiri sana siku ya jana. Kwa sababu tunajua kinachokwenda kufanyika kwenye uwanja. Ndio maana huu ushahidi nimekaa nao muda mrefu. Sasa kuna watu wanauliza kwamba kwa nini sasa ushahidi umekaa nao hujautoa mpaka baada ya tukio la kamisheni la jana? Na mimi niseme watu kwamba niliamua nikae kimya kwa sababu nilihitaji engo nzuri ya kuliingilia swala hili, na engo hii imejitokeza jana. Na tulijua kwamba watapokelewa pale uwanjani. Tena tulikuwa tunajua kwamba watapokelewa madiwani wengine wawili jana stadium kutoka jiji la Arusha. Unfortunately akaenda mmoja. Nafikiri mmoja amekataa, amechomoka. Amekuja kufikiria akaona hapana. Kwa hiyo tulikuwa tunajua biashara yote na kwenda inaendelea. Na biashara hii imefanyika kwenye ofisi za umma. Naomba nirudie tena. Na huo ushahidi nilionao Nimeufanyia kazi ndani ya ofisi za umma, ofisi za serikali. Kwa vyombo vitakapokuwa tayari. Jana nimesema rais akihitaji, niko tayari kukutana na yeye. Niko tayari kukutana na mkurugenzi wa TAKUKURU. Niko tayari kukutana na IGP Simon Sirro. Niko tayari kukutana na DCI. Niko tayari kukutana na mkurugenzi wa usalama wa taifa kuonyesha ushahidi usiotia shaka. Na naomba niurudie, endapo ushahidi huu utaonekana kwamba sio ushahidi wa kweli, kwamba watu wananunuliwa, niko tayari kujiuzulu ubunge wangu hata kesho. Niko tayari. Yaani endapo kuna mtu atajitokeza kubisha katika hao wateule wa rais hao walioko kwenye wilaya zetu mkoa wetu, na nyinyi waandishi wa habari mnaruhusiwa kuuliza kama yuko yeyote ambaye anaweza kubisha kwamba sio kweli kwamba watu hao hawajawanunua kwa rushwa, mimi nitathibitisha, na kama nikishindwa kuthibitisha nitaachia ubunge. Niko tayari. Watu hao wamepewa mpaka security. Wabunge tumelia Dodoma, mbunge mwenzetu Lissu amepigwa risasi. Kabla ya kupigwa risasi alikuwa analalamika, anapiga kelele. Alizungumza, kuna watu wanamfuatilia, akataja mpaka namba ya gari, lakini hakupewa security yoyote. Hapa Arusha diwani anahama, halafu anapewa ulinzi na vyombo vya ulinzi na usalama. Wateule wa rais wanamhakikishia ulinzi, wanampa security. Diwani tu alihama. Lakini yuko mbunge ambaye ni mnadhimu wa kambi, mpaka anakuja kupigwa risasi, hajapewa security ya aina yoyote na anaambiwa kuripoti. Kwa mimi naomba niweke wazi tu kwamba ukweli ni kwamba watu hao walinunuliwa.